Hello, habari, karibuni tena kwenye YouTube channel yangu, na leo naenda kushare nanyi jinsi ya kupika pilau ya pishori ama basmati. Kama unavyoona ni mchele mzuri sana, pia unachambuka kama ukiupatia kupika, na ni huwa unatoka mzima mzima kama ulivyopikwa. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni kwenye channel yangu, usisahau kusubscribe na twende sote mpaka mwisho ili ujionee jinsi ya kukipika hiki chakula. Asanteni sana. Kama unavyoona hizi ni nyama, na ukitaka nyama yako iwe na harufu nzuri utaweka hivi vitu wakati unachemsha. Nina kitunguu, nina mdalasini, kuna karafuu, kuna iliki na hii nyeusi ni ndimu ambayo imekaushwa. Kwa hiyo unaweka kwenye nyama yako. Tia pia kitunguu swaumu, pia weka na manjano. Manjano yanafanya nyama yako kuwa ya njano isiwe nyeupe sana. Unaweza weka mafuta kama nyama yako haina mafuta, lakini kama ina mafuta usiweke mafuta. Mimi huwa napenda kuweka mafuta haya ya ghee ambayo yanakuwa kidogo yana harufu nzuri. Kwa hiyo kama nyama ina mafuta usiweke mafuta, kama haina mafuta unaweza kuweka mafuta. Baada ya hapo, iweke nyama yako ichemke, hakikisha imechemka vizuri mpaka pale utakapoona mwenyewe imekwiva na iko vizuri, and then utaiondoa kwenye maji. Baada ya hapo utanyunyuzia nyama yako binzari kidogo kama unavyoona hapo kwenye video, alafu utaikaanga kidogo kuipa tu ubrown kama unavyoona hapo kwenye video. Ukishaipika kama hivyo, unaweka korosho zako jikoni na zenyewe unazikaanga, unazipa brown kidogo kama hivyo unavyoona, and then mafuta haya haya ndio utatumia kwenye kupikia kama hivyo. Unaweka vitunguu vyako ambavyo umevikata vizuri. Unaweza kuweka na pilipili pia kama wewe ni mpenzi wa pilipili, sio mbaya. Ukisha kaanga vitunguu vyako kiasi, weka kitunguu swaumu, pia weka tangawizi iliyosagwa kama hivyo unavyoona, nimeweka kijiko kimoja kimoja, na inategemea na wingi wa chakula chako. Pia usipike sana vikaiva sana, kwa sababu ukishapika kitunguu swaumu nacho kikatoka harufu, chakula kinakuwa hakina harufu nzuri. Kwa hiyo utaweka nyanya yako uliosaga, hii ni nyanya moja na nusu, utaangalia na wingi wa chakula chako pia, and then utaweka. Baada ya hapo, kisha ona nyanya yako imekuiva vizuri, utaweka viazi vyako. Viazi vyangu sio vibichi, nilivichemsha kabla wakati nachemsha nyama. Unaweza ukaweka na masala yako ambayo uko nayo nyumbani kama hivyo unavyoona. Hakikisha umeweka masala ya kutosha ili chakula chako kipate kunukia na kiwe na rangi nzuri. Then koroga vizuri mpaka utakapoona nyanya yako haina maji kama hivyo vinashikana kwenye sufuria. Baada ya hapo utaongeza maji kiasi. Maji ninayotumia ni maji ambayo nimetumia kuchemshia nyama. Kama unavyoona, huu ni mchele wangu wa basmati ambao nimeuloweka kwa lisali moja. Niliuosha vizuri nikautia chumvi then nikauloweka. Kwa baada ya hapo nitauweka mchele wangu kwa ajili ya kupika. Nitaukoroga kidogo sana kama hivyo unavyoona, alafu nitaongeza maji mengine yaliyobakia. Pia ni maji yale yale ya nyama, kwa hiyo kama maji yako hayakuwa mengi unaweza ukatafuta maji mengine.
Ambayo ni ya moto yamechemshwa. Usiweke maji ya baridi kwa sababu ukiweka maji ya baridi kinarudia ubichi chakula.
Kama unavyoona ni tayari, chakula changu kiko tayari. Sasa nitasubiri mpaka maji yakaukie niweze kuweka nyama, na huu ndio wakati sahihi wa kuweka kitu ambacho unaona kimepungua.
Ni vizuri wakati unapika pishori usiwe mtu wa kuligeuza geuza sana, kwa sababu pishori ni ndefu na ukishaanza kuigeuza huwa inakatika. Kwa hiyo hakikisha maji yako unaweka ni ya kiasi na unajua kabisa kwamba yataivisha chakula ili uepuke kugeuza geuza kila mara. Baada ya kuweka nyama nitaufunikia vizuri kama unavyoona, alafu nitauacha sasa maji yote yakamilike na chakula chetu kitakuwa tayari kwa kuliwa. Kama unavyoona chakula kimekwisha iva, maji ya hamna tena kama hivyo, na mchele wangu ni umetoka mzima mzima kama unavyoona, na hii ni kwa sababu sijageuza sana. Usisahau kusevu pilau lako na kachumbari, maji pembeni, juisi ama soda. Pia unaweza ukatumia maziwa, sio mbaya. Na kama umependa video hii usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chochote. Pia share na marafiki zako ili wapate kujifunza na wenyewe. Asanteni sana na karibuni tena kwenye video nyingine zijazo. Na kutakia upikaji mwema, uwe na wakati mzuri na happy Eid kwa yote atakayeangalia video hii kabla ya Eid. Bye bye.